Don't underestimate Ruto.
Hakuna ukweli hapo.
Don't. I'm telling you, you are my friend.
What is the matter with you?
Don't underestimate Ruto. My friend.
So this means in 2027 you will be in the winning party.
Think twice before you lose your money.
Mo dáràn, mo ti jẹ gbèsè.
If you want to bet, bet for Ruto.
Hakuna. Wewe unataka kunitoa morale ya kuachieve objectives zangu.
People will say you are a joker.
Wewe fanya utafiti then uone ground iko pande gani.
You are a joker. Are we cursed?
What?
Are we cursed?
Yes, of course.
Government doesn't bring food on your table. It's you to work for that food.
Labda tu sasa tupeleke support yetu yote kwa baba Raila Amolo Odinga.
Raila is now tired.
Ewe.
He cannot keep on sacrificing the fight day and night for Kenyans.
So, whoa.
He's not Jesus Christ who died for everybody.
Come again.
He's not Jesus Christ who died for everybody. Nyinyi ni washenzi sana.
Papa Atwoli.
My friend.
Hii 2027 kuna watu wataona kivumbi.
Don't underestimate Ruto.
Komanyoko.
In any way.
Nakwambia upuzi ambao uko Kenya ni mwingi sana.
Ah, sasa unataka kuleta uoga as if sisi hatujajipanga.
Don't. I'm telling you, you are my friend.
Najua wewe ni my friend, but hapo pa 2027 siwezi kubali uongo.
Don't underestimate Ruto.
Wewe kuja pande yetu, sisi tuko composed tu sana.
In this country, I fear losing. And I'm a serious campaigner.
Na 2022 ilikuwa aje kama wewe ni serious campaigner?
We had everybody in the Republic of Kenya. And we had a sitting president behind us.
Hata usinikumbushe walai juu. Ah, muliona moshi bila moto.
Na alitushinda. Eh? Alitushinda.
Hao ni nyinyi.
Hey.
Sisi lazima tu deal na yeye mathematically.
Now he's inside.
We don't care.
So because he is inside, we should fear to contest.
Think twice before you lose your money.
Kama wewe unajiamini, come tuwekelee bet. 'Cause mimi niko sure tutadeal na yeye mapema sana.
If you want to bet, bet for Ruto.
Hakuna.
Hiyo haiwezekani. Ile campaign tumepanga itatetemesha Kenya mzima.
Allah! Allah! Allah!
Imagine, in fact, tunapanga kutembea Kenya mzima tuongee na kila mtu.
People will say you are a joker.
God have mercy upon us.
Hakuna. Wewe unataka kunitoa morale ya kuachieve objectives zangu.
You are a joker. You are a joker.
So this means in 2027 you will be in the winning party. Wewe fanya utafiti then uone ground iko pande gani.
Nitakuwa ndani ya serikali mimi.
Are you normal? Look at this idiot.
Kwani wewe uko sure aje Uncle Sam ata retain hii kitu?
Mimi sisemi kitu ila haiwezi kufanyika.
Objection, my lord.
In short, uko sure UDA itasumbua hii vyama ingine yote?
Yes.
Na for example mkilemewa juu naona ni kama ground ili shift.
I don't lose.
That means you are willing to strategize again to secure it.
We are winning. We are winning.
Wewe unaongea tu hapa. Uko sure utawezana kwenda campaign ku make sure mmeshinda hii kitu?
I will try.
Oh my God.
Ama papa unaongea hivi juu unaogopa Willy anaweza deal na wewe.
Ruto ni mtoto kwangu.
Tunashuku mko afraid mnaweza patana na punishment ikiwa mtahama the ruling party.
Are we cursed?
Sio kukua cursed. Tumengoja maendeleo since swearing in, but there is nothing to smile about.
Please, if you want to see the results of this government,
Haya.
this Kenya Kwanza government, give it time and support it the way you supported it.
Get to know each other with
Hiyo ni ukweli ndio, but tunashangaa kwani kitabu yake ya manifesto kuna mtu aliiba ama namna gani?
What did you just say?
Kwani kitabu yake ya manifesto kuna mtu aliiba ama namna gani?
Alafu kitu ingine, hii impeachment imeturudisha nyuma politically.
Nyinyi ni washenzi sana.
Sisi sio washenzi. Ni haki yetu kulalamika cause he was our leader.
You can't say because of one person has been ejected outside and then you start saying now this government is bad.
Atwoli, mbona wewe unatetea hii serikali sana? Si uache sisi tuikosoe cause tunaona makosa kadha wa kadha.
Government doesn't bring food on your table. It's you to work for that food.
Sasa kama ni hivyo, tutabenefit lini politically?
In whose hands are we safe? In whose hands are we safe?
Labda tu sasa tupeleke support yetu yote kwa baba Raila Amolo Odinga.
Raila is now tired.
What?
Raila is now tired.
Wewe usijaribu kuongea hivyo, wacha mwenyewe ajitokeze aseme, ndio sisi tukuwe satisfied.
He cannot keep on sacrificing the fight day and night for Kenyans.
He must sacrifice himself for us because he is our only hope to the promised land.
It's not Jesus Christ who died for everybody.
Come again.
It's not Jesus Christ who died for everybody.
Papa, imagine mkiendelea na hizi belief zenyu, naona 2027 mkirambwa mapema sana.
Tusitishwe sisi. Tusitishwe.
Uko sure hii kitu ishaenda hata before 2027 elections zifanyike?
2027, the deal is The deal is
What?
Ni kujipanga, mshajipanga ama mko tu ambitious, ni kungoja tu competitor akuje?
Yes.
Atwoli, niconfirmie vizuri, mnasema mmejipanga vilivyo kutuma watu nyumbani?
Sana. Sana. Sana.
Yaani kusema tu ukweli, how sure are these guys that huyo kiongozi wao atatuma watu wengi sana nyumbani?
Nani atamtoa?
Si voters, kwani unadhani 2027 kuna jokes kwa ballot?
Ndoto ya mchana.
Wewe sema tu ndoto, na vile tuko na new presidential aspirant.
Inafaa apelekwe Mathare.
Exactly.
Akili yake apimwe.
Ulisikia wapi?
Hiyo ndio kusema nini sasa? Utapelekaje mtu Mathare kama sio mgonjwa?
Hata kama sio mgonjwa, afungiwe.
Hakuna vile mtu atafungiwa tu hivyo bila shida za kiafya bwana.
Ugonjwa utapatikana mbele.
What?
Ugonjwa utapatikana mbele.
Haki ya Mungu, mimi naona wewe Omosh ndio unafaa kupelekwa Mathare hata leo.
Who did this to us? God have mercy upon us.
Thank you guys, hapo ndio tumefika mwisho ya episode ya leo. We will be back tomorrow. Make sure umefanya kama kawaida, subscribe, turn on notification bell, comment, like, share the link, do everything necessary. We will be back tomorrow with a brand new episode. Make sure unaitegea cause ukimiss itakuwa vibaya sana. Keep it here.